Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ni ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani tunakutana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotuambia, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, kwamba yeye ni yule ambaye amempeleka mtume wake kwa uongofu wa dini alhaqi, na kwa dini iliyo ya kweli, liyudhhirahu ala dini kulli, ili dini hii ipate kuwa juu ya dini zingine zote, walau kariha almushrikun, hata kama watachukia washirikina. Maneno haya wanazuoni wakatufasiria wakasema, ile liyudhhirahu, kuwa dini hii ishinde dini zingine, ni katika kila kitu katika maisha yetu hapa ulimwenguni. Inatakiwa ishinde dini zingine katika ilmu, na hili limethibitishwa na wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa mbele kwenye elimu. Kwanza elimu yao ya dini, kumjua Mwenyezi Mungu, kujua wanayotakiwa kufanya na kujua yale ambayo hawapaswi kuyafanya. Pili, elimu ya mazingira yao, maisha yao katika ulimwengu. Mpaka kesho ulimwengu unakumbuka wanachokiita the golden era ya Islamic civilization, kwamba wao walielewa vizuri, wakaweka misingi imara ya elimu ambayo mpaka leo misingi ile inatumika katika mambo ya sayansi na tiba na kwingine, kwa kuanzishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, kwa kuwatia moyo akisema, man salaka tariqan, yoyote mwenye kufuata akagandamana na njia akashikamana nayo vizuri, yaltamisu fihi ilman, ndani ya njia ile akawa anatafuta elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu atamfanzia wepesi njia ya kwenda peponi. Anatueleza utukufu na sharafu ya ilmu, na wale waliomfuata walielewa liyudhhirahu ala dini kulli. Sisi leo tunapokumbuka na kufurahia mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujipime kwa kipimo hiki. Tuko wapi sisi na elimu ya dini yetu kwanza? Tuko wapi sisi na elimu ya mazingira yetu? Kwa sababu tunaambiwa almaarifatu maarifatani, elimu ziko namna mbili, kuna maarifatun khadima na maarifatul makhduma. Kuna elimu ambayo ipo kazi yake sisi tuitumikie, nayo ni elimu ya dini. Halafu ndo kuna elimu ambayo kazi yake ni kututumikia sisi. Ukiwa muhasibu wewe, ule utaalamu wa uhasibu uko pale kukutumikia unavyotaka wewe. Hata ukitaka kuiba pale, utaalamu ule utakutumikia unavyotaka wewe. Lakini ukiwa kwenye ilmu ya dini hii itakuongoza ukiwa tayari kuitumikia, kwa sababu ndiyo kazi iliyoletwa kwa ajili hiyo. Tuko wapi sisi na elimu? Tujipime namna hiyo. Wale waliomfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo, masahaba na wengine, walielewa liyudhhirahu ala dini kulli, mpaka katika elimu, na waliongoza. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulihimiza jambo hilo ambao wao walielewa, aliwaambia innal malaikata, hakika ya malaika, la tadau ajnihataha litalibil ilmi, huweka mbawa zao kwa mwenye kutafuta elimu, ridhan bima yasnau, kwa sababu ya kuridhika na kile anachokifanya. Wale walielewa, ndio maana wakawa mstari wa mbele katika elimu.
Lakini si hivyo tu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha sharafu ya ilmu, akatufunza kivitendo kwamba kushughulika kutafuta elimu au wewe ukashughulika kuwasimamia na kuwalea watafuta elimu inakuwa ni moja ya sababu ya kuongezewa milango yako ya riziki, kukunjuliwa zaidi. Tunahadithiwa kulikuwa na ndugu wawili wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana ahaduhuma yati an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mmoja alikuwa anakwenda kwa Mtume kusoma, kujifunza. Wal akharu yahtarifu, na mwingine yeye anahangaika kutafuta maisha, anafanya kazi, anashughulika. Huyu mwenye kufanya kazi ndo alikuwa anamlisha mwenye kutafuta elimu anayekwenda kwa Mtume. Akaona kama jambo hilo sio sawa, kwa yeye peke yake anahangaika kufanya kazi, huyu mwingine anakwenda kule kwa Mtume kusoma, hafanyi kazi kwa mtazamo wake. Akapeleka mashtaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumueleza. Mtume akamjibu, la'allaka turzaqu bihi, wewe hujui hiyo riziki yako unaoipata inakunjuka, unapewa kwa sababu ya huyu. Kwa hiyo kumsimamia yule mwenye kutafuta elimu inakuwa ni sababu ya wewe kukunjuliwa riziki yako. Lakini pia liyudhhirahu ala dini kulli, kushinda dini zingine zote katika kutumia elimu. Pia Muislamu anatakiwa awe tayari kutumia elimu, na ile analifunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anahadithia Mama Aisha kuwa siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi nyumbani akiwa amefurahi sana. Sababu ya furaha hii akawa anaieleza pale kwamba kuna bwana alikuwa anaitwa Mujazzir. Mujazzir huyu alikuwa ni mtaalamu wakati ule wa kuwa akimwangalia mtoto na baba anajua kwamba baba huyu ni mwanawe. Akiwaangalia anajua huyu sio mtoto wake. Ndiyo taaluma aliyokuwa nayo. Leo watu wanafanya hiyo kwenye DNA, lakini wakati ule yule bwana alikuwa na ilmu hiyo, akiheshimika na akikubalika. Na palienea maneno kwamba Zaid ibn Haritha mwanawe Usama bin Zaid, kwa sababu Zaidi alikuwa mweupe sana, Usama alikuwa mweusi, ikionekana weusi ule kachukua kwa mama yake, kukawa kuna maneno kwamba bwana Zaidi huyu sio mwanawe. Siku aliyofurahi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu Mujazzir aliingia msikitini akawakuta Zaid na baba yake wamelala, wamejifunika usoni, lakini miguu inaonekana. Mujazzir akaangalia miguu akasema, na Mtume yupo, inna hadhihi alaqdama ba'dhuha min ba'dhin, miguu hii inatokana yenyewe kwa yenyewe, akiwa anamaanisha huyu ni mtoto wake huyu. Maneno yale yakamfurahisha sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yameondoa ule wasiwasi waliokuwa nao watu wanasema. Lakini hadithi hii inatufunza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari kutumia elimu, na sisi tuwe tayari kutumia elimu. Kama jambo hulijui, yuko anayejua, tumia, ndio Uislamu na ndio sawa sawa. Kama ambavyo hadithi inatufunza mapenzi makubwa aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Zaid ibn Haritha na Usama bin Zaid. Lakini liyudhhirahu ala dini kulli, katika tabia vile vile wao waliongoza kuwa na tabia nzuri za hali ya juu kwa sababu walielewa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia walielewa. Aliwaambia athqalu shay'in fi mizani almu'min yawm alqiyama, kitu kilichokuwa kizito kabisa katika mizani ya muumini siku ya Kiyama ni husnul khuluq, tabia njema. Walielewa wakaishi nazo maeneo haya. Na sisi leo wakati tunakumbuka, tunafurahia mwezi wa mfunguo sita kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu anasema qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Tujiangalie tuko wapi sisi na elimu, elimu yetu ya dini Na elimu ya mazingira yetu na maisha yetu. Tuangalie tuko wapi sisi na kutumia elimu, na tujiangalie tuko wapi sisi na katika tabia njema, ili tuwe wafuasi wa Bwana Mtume wa sawasawa, wanaoishi wakitekeleza yale yote yaliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرنا بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.